Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch na jana bwana alifanya interview na moja kati ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania na alizungumza vitu vichache kuzungumza kwa urefu sana, na sisi tuko hapo kukusogezea hivyo vitu na kwa kifupi zaidi pia, au sio?
Okay. Yeah. Mm. Yep. Kweli kabisa.
Tumetoka kukuletea kitu ambacho cha kwanza alichokisema ni maandalizi ya album au EP yake, na akasema kwamba kwa sasa hivi bwana tayari kama ni EP imeshakamilika kwa sababu kuna nyimbo 7 ambazo ziko kamili, kila kitu kuanzia video nini kila kitu, lakini imeshakamilika.
Okay. Mm. Okay. Okay. Imekamilika. Mm.
Akasema kwamba sasa anaangalia right, kama akipata tena nguvu, maanake ataendelea kumalizia hizo nyimbo zake 3 ili aweke iwe album, maanake album ya nyimbo 10, au sio?
Album. Okay. 10. Yep.
Lakini kama akisema bwana, ai nimechoka sana, nimepiga kazi sana, nimechoka.
Okay.
Unajua tena wanawake, nimechoka sana, unajua zile.
Mm.
Kwa hiyo anaweza akakomea hizo nyimbo 7 akatoa EP.
Ataishia hiyo hiyo. Okay.
Sasa ukiachana na hayo yote, sasa hivi tunafahamu story kubwa ambayo inaendelea mitandaoni.
Yeah. Kweli.
Lazima hilo swala pia agusiwe. So Tanasha aligusiwa na akaweza pia kujibu.
Okay.
So aliweza kuulizwa kwamba kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea mitandaoni kati ya Paula na Kajala, limekuwa ni kama vile funzo kwa wanawake.
Yeah.
Kila mwanamke anachukulia hapo pointi kwamba bwana, nimejifunza hiki na hiki, kama ambavyo tuliona kina nani huyu Angela wa Harmonize, tuliona kina Aunty Ezekiel, japokuwa anakatakata kujibu, lakini wanasema kwamba nimejifunza kwamba mambo mitandaoni huku ni hatari sana, ni bora ukae kimya kimya chini chini.
Okay. Okay. Sometime. Okay, sure.
Lakini tulimwona pia Lulu aliweza pia naye kuongea kwamba bwana, watoto wangu watolewa njiani, watolewa barabarani, wataonana, wataoana, si ndivyo?
Yeah. Wataonana, watawaona, watawaona.
Wataoana.
Yani wataona, watu watawaona njiani, shuleni.
Watawaona. Okay, nilisahau kidogo.
Mm.
So Lulu naye pia aliweza kusema hivyo kwamba watu bwana, mtawaona watoto wangu barabarani, mashuleni, kanisani, lakini si mitandaoni.
Mm. Yeah. Si mtandaoni.
So mitandaoni watu wengi sana sasa hivi wamepoogopa kutokana na hili tukio ambalo lilikuwepo kati ya Paula pamoja na Kajala.
Okay.
Sasa Tanasha pia ameweza pia kuulizwa hilo swali, na kitu ambacho yeye kaweza kukijibu bwana ni kwamba kwanza ameulizwa kwamba vipi ukiwa na mtoto wa kike labda kwa baadaye, alafu katika malezi yako sasa unatarajia kumwanika mitandaoni, kwa sababu tayari tumeshaona watu bwana kwenye mitandao kuna faida hizi na madhara haya, au sio?
Mm. Mm. Okay.
Tanasha Donna Oketch akasema kwamba eti kama Mungu akimsaidia hapo kwa baadaye akapata mtoto wa kike, kumweka mitandaoni
Yeah. Mm.
labda iwe ni issue ambayo inamuingizia pesa.
Pesa, mambo ya endorsement, mara nini, yani michongo fulani ambayo kidogo mtoto labda anatangaza Pampers.
Endorsement.
Kwa mtoto wa kike labda bado kadogo ataanza kuwa na kaposti posti kakiwa mpaka kakikua, labda tena kakapata mchongo mwingine tena katakuwa kana postiwa kana
Kwa katakaa mitandaoni endapo katakuwa kanaingiziwa pesa.
pesa. Okay. Kwa maana yake ndio ile unarudi kwa Diva kwamba ustaa wa huyu mtoto haumuingizii kitu chochote Paula, kwamba huyu mtoto anazidi, bora angekuwa anafanya hivi tunamuona mtandaoni, kwa ustaa wake huu unakuwa unamuingizia pesa.
Paula.
Hata angekuwa hata ni ambassador kitu fulani, anatangaza kitu fulani, anapata pesa, anaingiza kidogo ingekuwa inaleta faida zaidi. Lakini kuliko sasa hivi tunavyomjua, tunamjua Paula kwa vitu ambavyo si vizuri, umeona?
Kweli.
Kwa hiyo Tanasha amesema kwamba endapo Allah akimjali huko mbele akapata mtoto wa kike, hatomweka mtandaoni kwa sababu ya vitu, yani hapendi kwanza, anasema kwamba mimi sipendi kuweka mtoto wangu mtandaoni kwa sababu baadaye huwezi kujua anakuja kwa nani. Anaweza kaja baadaye asema mimi mbona kuna nitangaza hata mtandao wakati mimi kwa sipendi, bado mdogo na
Ni bora umweke ili hata atakapokuwa akakuta bwana yuko mitandaoni, lakini ni mitandaoni kwa faida.
Kwa faida asema nilikuwa nafanya, kumbe mimi zamani nilikuwa natangaza vitu fulani vya mkataba uliishaga bana kwa miaka 5, ai see.
Kwa sasa hivi unaweza kuendelea bwana na makampuni yako sasa mwenyewe.
Kwa yeah, kwa sasa hivi bana uliingizaga hela kipindi hicho, ndio hiyo pesa ndio nikununua kile kigali bana. Sema kweli mama fresh. Kwa
Kwa hiyo maana yake Paula hana chochote.
ambacho nakitangaza.
Kwa labda waganga wa kienyeji walete.
Pia kwenye page yake sijai kuona anaposti wale waganga, kwa sababu waganga inabidi wafungulie comment ili watu watoe comment kwamba vipi anapatikana wapi, anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo yeye sidhani kama kuna kitu ambacho anakitangaza, labda mama yake, lakini yeye sidhani kiukweli.
Kwa maana yake ustaa wake haumuingizii pesa kama Diva alivyosema.
Amuingize kabisa.
Kwa manake sasa, manake Tanasha anasema kwamba yeye bwana kumweka mitandaoni mpaka awa la sivyo kama hamna pesa basi mtoto wake wa kike kamwe hawezi kumweka mitandaoni.
Hataonekana mitandaoni.
Lakini pia Tanasha alisemaga hata ni Jay kwamba ya kumweka mitandaoni mimi siwezi, lakini sasa hivi anaposti posti sana bwana.
NJ kama kumweka mtandaoni. Ila sio kama ni mara moja moja sana, ya mara moja moja sana.
Lakini machache sema kipindi cha hiki karibu, yani hivi karibuni baada ya kuanza kutembea ndo alikuwa anamposti posti sana, lakini kipindi cha nyuma kidogo kulikuwaga na shida.
Ndio kaanza kumposti posti. Ila sio mbaya sasa hivi kwa kumposti mtoto kama yule. Labda akishafikia umri fulani.
Kwa sababu kwanza si nembo ya nani, nembo ya babake kabisa ile.
Alafu ni mtoto, huenda hata kama angekuwa kwa muone angekuwa anapostiwa sana kwa sababu babake mwenyewe anapenda mapicha picha. Anapenda mapicha picha nini. Kwa hiyo sio mbaya sana kivile kwa mtoto mdogo, si mama ata mind atakuwaje, si mama kwa anaposti, hapana. Ila kuna kitu fulani ambacho labda unasikia kwamba nikifanya hiki kitakuwa ni kibaya kwenye jamii. Nikimposti mtoto akiwa hivi nitaleta taharuki kwa watu. Kwa hiyo ndio kidogo unaweza ukaviepuka vitu kama hivyo. Lakini sio mbaya, lakini watu unajua kuna watu wataacha kasi kuposti watoto wao mtandaoni.
Yani hamna kabisa. Hii yani si wataacha kabisa.
Wataacha.
Wataacha kabisa.
Wataacha.
Wataacha kabisa.
Kwa hata mtoto wako kumposti itakuwa ni changamoto.
Sasa mimi sio star hata ndugu yangu.
Kwa wale wale yani, wale wale kwa sababu kwa mfano yani unajua sio lazima uwe star.
Mimi sio star ndugu yangu.
Kwa labda una account yako Instagram labda una followers hata 2000 au 3000, alafu unakuwa na post mtoto wako labda yuko kavaa nguo fulani hivi, wale wale ndio wanachukua picha wanaenda kuisambaza kule mtandaoni. Kwa hiyo huto yani inazidi kusambaa picha. Yani wewe ulikuwa unasikia mimi sio star hata nikiposti mtoto. Mtoto wako anaanza kusambaa hivi, unajikuta picha ya mtoto wako ishafika hadi mbali mbali, kila mtu anaweka status.
Mi mtu wangu mimi sio star.
Kwa hiyo utaposti tu yani.
Mimi nitapost tu hata.
Kama kawaida. Mtoto atakulia mtandaoni. Si ndo maana yake hiyo, yani wewe mtoto wako fresh tu yani.
Mimi sio star.
Atakulia mtandaoni.
Ndio, kwa sababu mimi sio star.
Kwa hiyo usije ukaanza kumlaumu mamake, malezi gani mtoto unakuwa unamposti si ni nini? Watu wasiona nimekutana na picha ya mtoto wangu wanaijadili wanaume huko. Sio wametoa wapi? Kwa sababu ya mitandaoni. Kwa sometimes mtandao sio mibaya. Kwa sababu imeletwa kwa ajili yetu.
Ya mitandao sio mbaya. Ndio.
Na unajua zamani kidogo watu asi mitandao imeshakuwa ndio ishakuwa vile biashara sasa hivi. Tofauti na yani zamani kwa watu walikuwa wanatumia tu Facebook, yani anatumia tu kama vitu kuperuzi, lakini sasa hivi kuna watu wana page Facebook ambazo zinaingizia pesa, Instagram siku hizi inaingizia pesa.
Kweli.
Siku hizi imeshageuka kama vile biashara.
Kweli.
Yani ni maisha fulani hivi, mtu analala na amka anakuwa anaingiza pesa kupitia Instagram yake.
Kweli.
Kwa hiyo bana, hata kama ukisema usimposti mtoto, anaweza kashindikania tu hata mtaani tu huko huko. Maisha bana ni hatari sana. Kabisa.
Eti kwamba umpost Instagram lakini mtaani huku ni shida.
Akashindikana kabisa kwa kamatiki yani. Mbona mimi wa kwangu ameshindikana na nipo naye nyumbani na mtandaoni simposti, kashashindikana. Kwa hiyo bana inategemeana akili ya mtu.
Kweli. Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.